Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION. Ninaamini ya kwamba uko poa, uko fresh na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. This is Dar es Salaam. Nipo Dar es Salaam lakini nimejificha eh. Nimekaa sehemu ambayo kuna ambao wanasema kwamba mazingira hawaelewi, lakini kubwa zaidi ni kwamba mimi I'm in Dar es Salaam City bado. Sio kila siku tunasogezeana habari tukiwa maeneo ya Posta na sehemu zingine. My man, sometimes ukipata time ya kuweza kukaa sehemu kama hivi, mimi nasema lazima nisogeze story kubwa zaidi ambayo nakuwa nimeipata, na ni vile pia I'm so grateful kwa sababu nakuwa naongea na mwana HAS_BILLION ambaye anakuwa anapata time ya kuweza kuendelea pia online na kuangalia vile ambavyo vinakuwa vimejitokeza. Sasa mimi nikiwa niko huku Dar es Salaam, nimetulia, nimesettle, niko kwenye mashamba. Niko kwenye mashamba, nimeipata story ambayo inaweza ikawa ni big story pia kwa namna moja ama nyingine, lakini ni moja kati ya story ambazo nadhani kama Diamond akifanikiwa hili anaweza kaja akafanikiwa na akawa msanii mkubwa sana hata kuliko zile level ambazo sisi tumeshazoea kuziona ama level ambazo tumekuwa tukiziona kila inapoitwa leo. Anafanya mziki wa sambo fulani hivi very creative, lakini anafanya mambo mengine makubwa ambayo tumekuwa tukiona na kuyasikia. Sasa straight ni kwamba Diamond_PLATNUMZ ametangaza na amemwomba Mungu, oh Mwenyezi Mungu, make sure kwamba muda kama huu next year niwe na mimi nimeshaingia kwenye maisha ya ndoa. Mama, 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 mama. Anamwomba Mwenyezi Mungu muda na wakati kama huu next year na yeye awe ameingia kwenye ulimwengu wa mahusiano, awe amempata mpenzi wake ambaye watapendana vizuri, ambaye hatakuwa mpenzi wa drama, ambaye pia atafikia hatua aweze kuingia kwenye maisha ya ndoa, wawe mme pamoja na mke. Na amesema hivyo live kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Mwana Video, ni kama wewe ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi vitu ambavyo inaviweka Instagram, nadhani pia umeshaliona hii, lakini pia hata kama ufuatili hii video iko full package. Ni lazima nihakikishe kwamba hii information unaifahamu kwa undani, and I mean unaifahamu in deep. Sasa ni kwamba siku ya jana kuna video ambayo HBTV waliposti A1 kwenye account ya Instagram, na ilikuwa ni moja kati ya video ambazo zilikuwa zinaonyesha matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea upande wa Madare kule ambapo Esma Platnumz, Esma Beautiful Girl Platnumz alikuwa anafunga ndoa. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza anafunga ndoa, ilikuwa ni mara yake ya kwanza anafunga ndoa na mwanaume yule, kwa sababu tukisema ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufunga ndoa, inaweza ikawa ni tatizo hilo. Hili inaweza likawa ni tatizo, lakini itoshe kujua ya kwamba alifunga ndoa, na ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo naweza nikasema was a very amazing moment, kwa sababu jana niliona familia nzima ya Wasafi ilihamia Madare. DIAMOND_PLATNUMZ alikuwa Madare, Queen Darleen alikuwa Madale, Lukamba alikuwa Madale, Juma Lokole alikuwa Madale, Lava Lava alikuwa Madare, Mbosso alikuwa Tanga, mapenzi alipozaliwa of course pia ana show by the way, kwa ambao afahamu, Mbosso ana show ambayo anaifanya Tanga, na ni moja kati ya show ambazo zimeshaandaliwa na zilitangazwa kama wiki mbili nyuma kabla ya show kuweza kufikia hatua ya kuweza kufanyika. So ana show Tanga na ni moja kati ya vitu ambavyo tayari ameshaviweka hewani. Lakini pia karibia watu wote, Rayvanny na watu wengine ambao ni sehemu ya Wasafi pia waliweza kuhudhuria. Niliona watu wengi. Of course pia nilifanikiwa kupata airtime ya kuweza kumuona moja kati ya watu wakubwa ambao wameingia kwenye headlines za hivi karibuni. Anafahamika kwa jina la Uchebe Bondia. Uchebe Bondia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipata airtime ya kuweza kuingia pia kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale Usafini Wasafi, kupitia location ya Madale nyumbani kwa Mama Dangote, ambapo mrembo Esma Platnumz alikuwa anafunga ndoa. Alikuwa na mambo mengi kuhusiana na ndoa, alikuwa yeye pamoja na mpenzi wake na mambo mengine yote alikuwa anaendeshwa kama kawaida. Sasa kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea pale, na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ilikuwa ni namna ambavyo walikuwa wanashangilia, wanasherehekea, wanaenjoy. Ilikuwa ni moja kati ya amazing party ambazo zilifanyika. Nadhani kwa wale ambao mlibahatika kwenda live na social media ambazo zilikuwa live pia, ilikuwa ni moja kati ya news ambayo uliipata and it was so amazing. Sasa kwenye hilo, moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo amejitokeza ni DIAMOND_PLATNUMZ kuweza kutamani na yeye Mwakani kuingia kwenye maisha ya mahusiano, maisha ya ndoa, maisha ambayo anaweza kumfanya na yeye pia arudi kwenye zile hadhi ambazo alikuwa ameshazizoea. Unajua mambo yameshakuwa mengi upande wa Diamond, lakini muda unaonekana kama mchache kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya, lakini pia anahitaji kusettle kama mwanaume na kama wanaume wengine. Kuna baadhi ya watu ambao walipata time ya kuweza kwenda kwenye ile account ya Instagram. Yaani ukipata nafasi ya kuweza kusoma ile account unaweza ukacheka sana, kwa sababu kuna watu walisema mzee wa kuchezea watoto, umechezea wangapi na leo unatamani kuwa na mtu mwingine. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz bwana, kuna karembo fulani tumekaona mama amekuwa akigaposti posti sana, na kuna baadhi ya watu wameshaanza kufanya exclusive interview na HB Media pia tukipata airtime tutamtafuta, tutafanya naye exclusive interview, atatuelezea kinaga ubaga A up to Z kwa nini watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz anategemea kufunga ndoa na huyo mrembo, lakini pia ameshatoka naye kimapenzi. Tatizo la Diamond bwana waga ni moja, yoyote mrembo anayekuwa karibu na yeye watu wanasema ametoka naye, lakini pia kuna tetesi kwamba huaga hawaachi. Sasa da hapa tunakuwa tunapata ugumu kidogo wa nini tumzungumzie, tumtetee ama tuseme uhalisia kile ambacho kinaongelewa mitandaoni ama ni nini ambacho inabidi kiongelewe. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz anatamani sana kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Kwa wale ambao jana hawakupata nafasi ya kuweza kuiona party ambavyo ilikuwa inaendeshwa pale Madale, mimi labda nikupe kidogo dodoso ya vitu vichache ambavyo vinaendelea. Cha kwanza kabisa, Diamond Platnumz alituonesha surprise moja kabambe kwa kuingia na mrembo. Huyu ni mrembo wa Wasafi mpya kabisa ambaye ameingia. Da! Noma sana. Watu walikuwa wanajiuliza hivi Diamond Platnumz na Zuchu kuna nini hapa? Kwa sababu kwanza walikuja pamoja, amevaa kama Queen and the King, na Zuchu anavyojua kutupia siku hizi amekuwa ni mrembo kama wa mbele hivi, kama kina Diana fulani hivi. Wanavaa fulani wanapendeza sana sana. Alikuwa amependeza kiukweli. Kwa wale ambao mlipata zile picha za kuitazama, alikuwa ni mrembo ambaye alivaa vizuri na alipendeza kwa namna moja ama nyingine. Sasa Diamond Platnumz alitupa hiyo surprise ya kuweza kuingia pamoja na yule mrembo, wakaingia ndani. Ilikuwa ile moment nzuri kwa kweli. Na ukiachana na hiyo pia niliona Lukamba alikuwa na mrembo wake pia. Yeah, Lukamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alipata nafasi ya kuweza kuingia pale na mrembo wake, wakafanya mambo mengi pale pamoja na kazi yake ya kupiga picha na kushoot video. Kama tunavyofahamu ya kwamba ni moja kati ya watu ambao amewekwa karibu na Diamond na anafanya hiyo kazi 24/7. Pale Diamond alipo, Lukamba is there. Lukamba if he is not there, he is sick. If he is not sick, basi he must be there. So ni moja kati ya moment ambazo pia inabidi ni share na wewe nikwambie kwamba ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zilijitokeza. Lakini pia kuna kamchezo fulani hivi walikuwa wanakacheza na ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambayo watu wengi walifurahia. Ilikuwa ni time ambayo Diamond Platnumz pamoja na mme wa Esma Platnumz ambaye ni shemeji yake walienda kwenye swimming pool, wakaweka kitu fulani hivi ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuwekwa kwenye maji kikatulia. Then wakawa wanacheza mchezo wa kugawa pesa. Diamond akawa anahesabu pesa na mwaga pesa na mwaga pesa. Ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo naweza nikasema ilikuwa ni the best moment pia kwenye upande wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia tukiachana na hilo bwana, vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo vilijitokeza ni ile moment ya Esma Platnumz kuweza kushare time pamoja na ndugu zake. Ni moja kati ya moment ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwa upande wangu niliona. Niliona Esma Platnumz alikuwa na furaha sana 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 sana. Lakini pia na mpenzi wake, mme wake ambaye ndo mme wake right now, alipata time ya kuweza kupiga story na Mondi na familia nzima ya Wasafi. It was a good moment pia. Naweza ningesema pia ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zilikuwa ni nzuri na walienjoy mambo mengi pia. Sasa bwana, hizo ni baadhi ya moment chache ambazo zimejitokeza usiku wa jana kwenye party ya Esma Platnumz. Na mwana HAS_BILLION ni mimi kuahidi tu kwamba kesho mambo yatakuwa yanaendelea. Nadhani pia anaweza kawa yanaendelea kwa ukubwa zaidi. So nitakuwa miongoni mwa watu ambao ni lazima niwe part ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Either nikishindwa kabisa nitakuinform na kukupa feedback ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika, ili kama ulipitwa na baadhi ya mambo basi uweze kutambua ni mambo gani ambayo yalikuwa yanaendelea by that time. Lakini kikubwa zaidi right now ni kwamba Chibu Dangote anahitaji kupata mke, na mpaka ifikapo muda na wakati kama huu next year inshallah anahitaji awe amefunga ndoa na ameanza maisha mengine mapya ya mahusiano. Sasa Chibu asije akalufanyia kama alivyofanyia wengine. Tanasha bwana, tuliamini kwamba lazima afunge naye ndoa. Da, shetani akapita.
Wema Sepetu amemtoa mbali sana. Yaani Wema Sepetu ni moja kati ya warembo ambao wamekaa na Diamond Platnumz mpaka unajiuliza ibilisi gani ambaye alimuingia Diamond Platnumz akaweza kumwacha Wema? Yaani imekuwa kwa vipi yani? Yaani imekuwa vipi yani, eh? Ndio ulisikia wapi? Mtu anakutoa na kufanyia mambo makubwa alafu namwacha. Lakini Zari the Boss Lady pia mpaka akampatia watoto wawili. Ukiachana wengine wale ambao walipita akina Penny, eh? Akina wengine ambao ni scandal scandal na wengine ambao wamepita pia. So mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yamekuwa yakiongelewa mitandaoni kuhusiana na Diamond Platnumz kutoka na watoto, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mabinti wanaogopa sana kuwa karibu na Diamond. Wanajua kabisa nikiwa karibu na huyu jamaa utu wangu unaweza ukapotea na bado pia ndoa nisiione. Lakini kikubwa zaidi, Chibu Dangote ametangaza kwamba anahitaji kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa. Sasa Mwanazbili, hebu niambie kwa upande wako wewe, Diamond Platnumz amedate na dadako, anamwahidi anataka aingie naye kwenye ndoa mwakani muda kama huu, lazima awe amepata mtu wa kuingia naye kwenye ndoa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Je, ungekuwa wa kwanza kupiga debe kwa dadako ili aweze kuolewa na yeye, ama ni jambo gani ambalo ungemshauri aweze kulifanya kwenye hayo mahusiano na Chibu Dangote? Lakini kubwa zaidi ndo hicho nishakwambia, I'm in Dar es Salaam, nimetulizana maeneo fulani hivi, so kila siku magorofani tunaonana posta Masaki Masaki na sehemu zingine. No, nikipata time kama hivi I'm just chilling and speaking with you pale ambapo nakuwa nimepata time. Diamond Platnumz amelilia ndoa. Diamond Platnumz anahitaji ndoa. Diamond Platnumz anahitaji awe sehemu ya watu ambao nao wataitwa baba mwenye nyumba in one way or another. Niambie Mwanazbilioni, utakubali?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.